Halo Kungwi, habari mami?
Nzuri mwali wangu, habari yako?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje mwali?
Mama, hata siendelei vizuri mamangu.
He, una tatizo gani mwali wangu?
Nimekupigia simu mwenzio, nina matatizo kwenye ndoa yangu mama.
Tatizo gani tena mwali?
Mume wangu kila kitu namfanyia mama, tumechuma mali kila kitu. Leo hii ananiambia mimi niondoke kwenye nyumba, ananifukuza mama, ananifukuza kama mbwa huyu mwanamume mama.
Uondoke?
Eti ananiambia niondoke kwenye nyumba.
Umekosea wapi mwali wangu? Kuna kitu utakuwa umekosea.
Yaani hata sielewi mama yangu, sielewi kabisa ninavyokuambia hapa, nimechanganyikiwa mamangu.
Kuna kitu. Kuna kitu. Hebu kwanza nikuulize maswali kama mawili.
Sawa mamangu.
Jana usiku umelala ukiwa umevaa nguo gani?
Jana usiku nilivaa pensi ndefu ya kupita magoti ya jinsi na t-shirt kubwa kubwa la rangi ya bluu mama.
Na Mungu wangu, Mungu wangu.
Ah,
Haya t-shirt la blue na chumbani wapi kwa wapi? Umekuwa mganga wa kienyeji mwali wangu. Eh?
mama, sasa kuna joto, kuna baridi.
Na jijinzi kama unaenda kuokota maembe. Mwali umekosea. Mwali wangu umekosea, yabidi nikurudishe mkoleni.
Nimekoseaje sasa mamangu?
Umefanya makosa makubwa.
Eh, mama.
Ya, unatakiwa ulale na kajiandawea kauzi. Unakajua kajiandawea kauzi? Kauzi nakwambia, uzi umetoka juu na mpaka chini.
Hapana mama. Eh?
Kwani sijakufundisha mara ngapi?
Ndo mambo mama.
Mara ngapi nimekufundisha?
Mami, nilishasahau, nilishasahau.
Kulala na mijinguo ya kubanabana mwanangu, inalima hiyo mpaka unabanabana. Unabanabana kama msokoto wa bangi.
Ah, nilivyoona hali ya hewa mama, sasa kuna baridi, ndio nikaona nivae hivyo.
Hebu nikuulize kwanza swali jingine. Ni lini umemfanyia mumeo massage?
Sawa mama. Takribani mwezi, mwezi na nusu hivi.
Mwezi?
Eh, mama, kila mwezi.
Massage inatakiwa kila weekend. Massage inatakiwa kila weekend babu. Tena massage sio hii ya mkono.
Mama, mama,
Wanaume wameshazoea massage za mkono. Massage ni ya mguu.
mama tate nane.
Vidole vyote mwali vinatakiwa, vidole vyote vinatakiwa vifanye kazi vya miguu. Kuanzia dole gumba mpaka cha mwisho. Massage ya mguu mwali wangu.
Mama,
We zuba zuba kafanyiwe saluni. Nimekasirika, inabidi urudishwe mkoleni mwali. Mwali nitakufunda upya.
mama, nisamehe, nisamehe mama.
Sitaki wali waliozubaa, huko ni kuzubaa. Kwanza nitakuja kukagua nione una andawea ngapi za uzi hapo. Ndio nazozitaka mimi.
Mama,
Ndio hivyo.
mama, nisamehe basi mamangu, nisamehe mama, niombee msamaha mama.
Nakuja kukagua. Sihitaji kuona mwali ana mtihani kama huu.
Mama, niombee msamaha mume wangu na
Mwali vipi huyu? Na bana bana ndugu yangu wewe, inalima hiyo.
Binyakanga, shikamoo.
Marahaba, habari?
Nzuri, kwema?
Kwema, za kwako Alex?
Salama. Najua wewe ni mtaalamu sana na ni mzoefu na ni mwalimu pia wa mahusiano.
Ndio.
Nina swali ningependa kufahamu.
Ndio.
Mazingira ya mtoto wa kike akiwa faragha anatakiwa aweje?
Kwanza swali lako lina changamoto. Ananiambia wewe ni mtaalamu sana, hakuna mtaalamu wa mapenzi, wote wanajifunza.
Kivipi?
Mimi pia nasoma hapa nilipo.
Ushafikia unyakanga lakini.
Mimi ni nyakanga kweli, lakini bado nasoma. Yaani mapenzi hayana mjuzi. Asante sana kwa swali lako zuri. Hii kwa kweli ni changamoto kwa, tuseme kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wengi hawajitambui. Mazingira ya chumbani na mumeo ni mazingira ambayo tuseme ndio mahakama ya ndoa yako. Chumba kama chumba ni mahakama ya ndoa yako. Kwa hiyo chumba kikitetereka, mazingira ya chumbani yakitetereka, na hiyo ndoa itatetereka. Mazingira ya chumbani yakiimarika, na hiyo ndoa itaimarika. Sasa wasichana wengi hawafahamu kwamba pale ndio penye kitomvu cha ndoa. Sasa kwa swali lako ambalo umeniuliza kwamba anatakiwa aweje mtu akiwa chumbani. Kwa kweli mtu akiwa chumbani, mdada akiwa chumbani, hata mama aliyezeeka akiwa chumbani na mume wake lazima awe anajiachia achia. Unaona? Mazingira ya kujiachia hasa kwenye mavazi.
Najiachia achia.
Wengi wanakosea hapa. Yaani unamkuta kavaa gagulo kama hili ambalo kavaa kungwi hapa, ndo anaenda kukaa nalo chumbani hilo. Sasa huyo mume ataona saa ngapi mazingira?
Kwani sio sawa?
Yaani sio sawa. Mume anatakiwa aone mazingira ya mkewe yukoje, ashawishike. Sasa unamshawishije na mgauni kama huu, unamgunia? Unamshawishi vipi? Kwa hiyo wanaume wengi wanakuwa wanapata tamaa ya kuweza kutoka nje, hatimaye kuwaona wake zao hawafai kwa sababu ya haya mazingira.
Okay. Lakini hawa wadada Ambao unakuta amevaa hilo gagulo, lakini si huwa wanafundwa nao pia?
Kwa kweli kwa mdada aliyefundwa akafundika, lazima ayafahamu mazingira ya chumbani. Ukimkuta mtu anasema amefundwa halafu ana dela lake la kushindia chumbani, huyu mtu amekutana na wale makungwi wanaosema ni makungwi feki, makungwi wa mtandaoni. Wapo makungwi wa mtandaoni. Lakini kwa mwali wangu naomfunda mimi au na makungwi wengine ambao wanafahamika ni wataalamu tuseme wa kufunda. Sio wataalamu wa mapenzi, au wataalamu wa kufunda. Unamkuta mwali aliotoka kwangu mimi anakuwa anajitambua. Kwanza ukiwa chumbani unatakiwa hasa andawea. Wengi hapa ana andawea tatu, mwanamke ana andawea tatu. Mwanamke unatakiwa uwe na andawea zisizokosa 20. Na hizi andawea sio za kufunika makalio, zinatakiwa ziwe na vijinguo vya uchokozi. Samahani, wewe ni mtoto wa kiume lakini nakwambia ukamfundishe mkeo.
Sijaoa.
Yani utaoa. Sasa ukishaoa ukaanze wewe kuwa kungwi.
Nitamleta.
Ukaanze kuwa kungwi, kungwi wa pili utampeleka, lakini kungwi wa kwanza awe ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nawashauri wadada wanapokuwa chumbani, hebu basi wasijibane bane. Hebu ni muda wa kujiachia. Sasa nje umejibana, ndani napo unajibana, wewe utajiachia wapi? Wataka nani akakuone?
Okay.
Ndio maana wanaume wanachukuliwa na wadada wa nje ambao wanavaa vinguo vya ajabu, kwa sababu mwanaume tuseme hisia za mwanaume ziko kwenye macho. Akiona tu tayari ameshabadili mawazo. Sasa utaacha akaahirisha kwenda kwa mkewe akawa na mdada wa barabarani kwa sababu tayari macho amemshawishi.
Okay. Sasa haya mazingira ya kuwa na magagulo, si madela, si manini, unadhani ndo yanapelekea sana ndoa za kipindi hiki zinakuwa hazidumu, kwamba wadada wanakuwa wanaachika sana?
Kwa kweli hiyo ni moja ya sababu, lakini sababu ziko nyingi. Tukiamua kuziongelea zinafika hata 500. Sababu zinatufanya wadada wanaachika zinaweza zikafika hata 500, lakini hiyo ikiwa mojawapo sasa.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa sababu pia.
Inaweza ikawa sababu pia.
Sawa, mimi binafsi nashukuru kwa majibu yako. Kuna vitu pia nimevielewa, lakini hivi tunavyoongea kuna mdada ambaye nafikiri ameshaachwa au haelewi kabisa mazingira yaliyopo.
Karibu sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Unamshauri nini?
Kwa kweli namshauri mdada ambaye sasa hivi yuko ndani au hajaolewa bado, ajaribu kuangalia kuboresha chumbani, mazingira ya chumbani, kuanzia usafi wa mwili yeye mwenyewe na mavazi. Mavazi hasa ya kulalia. Kuna vijivazi vya kulalia ambavyo ni maalum, mwanaume akiingia tu moyo unafanya pa. Nimeingia kwa mke wangu, lakini sio anaingia anatamani kufumba macho. Tafika kakutana na mzimu wa sopanga. Mwari unayenitizama hapo, chumbani ndio mahakama. Jaji wa ndoa yako ni kitanda. Hiyo ndio jaji ya ndoa yako.
Kitanda.
Hicho ndio kitakuhukumu ubaki au uondoke.
Uwezo binafsi. Binyakanga, nashukuru.
Asante sana. Asante sana Alex.
Nashukuru sana.